Kennedy Kalombotole ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu wawili katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Mauaji hayo yalihusisha wagonjwa wawili waliokuwa wakitibiwa katika wodi moja. Inasemekana mshukiwa amekuwa akitibiwa ugonjwa wa kisukari tangu Novemba mwaka 2022 alipolazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi na baadaye kuhamishwa kwa wodi ya kawaida. Kwa sababu hakuwa na makao, alisalia hospitalini hadi mwaka huu ambapo mnamo Februari alihusishwa na mauaji ya Gilbert Kinyua ambaye aliuawa akiwa katika ward 7B. Polisi walishuku Kennedy lakini hawakuwa na ushahidi wa kutosha. Mshukiwa aliendelea kutibiwa KNH, polisi wakikamilisha uchunguzi wao. Miezi 6 baadaye, mshukiwa huyo anahusishwa na mauaji ya Edward Maingi Ndegwa. Polisi wanasema walifuatilia nyayo za damu kutoka kwa kitanda alichokuwa Edward hadi kwa kitanda cha Kennedy. Polisi pia walipata kisu na malazi ambayo yanadaiwa yalikuwa yameoshwa kuficha ushahidi, madai yanayopingwa na wakili wa mshukiwa.
This is a man, you should see him. He's small-bodied, he's disheveled, very sickly, seemingly mentally unstable, chronically ill, suffering from at least 3 conditions, known conditions. Somehow this person was able to commit a murder and cover up the evidence so that there is not enough evidence to charge him. It's a circus. It's a circus.
Haya kijiri, imefichuka kwamba kamera za CCTV katika wodi hiyo hazikuwa zinafanya kazi.
Wakenya ama watu wengi hawaamini kama Kennedy Kalombotole ndo muuaji. Utashindwa. Kila mahali ukienda mahali kumepostiwa historia ya Kenyatta National Hospital patient kuuawa pale hivyo, unapata hakuna mtu ana believe kwamba huyu baada ya DCI kukamata Kalombotole huyu Kennedy na kusema ati yeye ndo mshukiwa mkuu mwenye aliua Gilbert mwezi wa pili, na amekuja akaua nani? Akaua jamaa anajiita Edward Maina, mzee wa 54 years old. First, kuna hapa maswali inachanganya watu na nimeona kuna watu wana confuse na every statement yenye inaachiliwa. Kwa sababu first of all inaelezewa ama walielezea jana kwamba daktari alienda kwa hiyo ward ikiwa ni saa 5:30. Akacheck, akarudi saa 6:30 akacheck, akapata ako sawa na kwanza amerecover. Huyo jamaa alikuwa amepona kabisa, huyo Edward Maina. So it happened venye walirudi saa 8 ndo walipata nini? Walipata ati amekatwa shingo. Unaona? Haya, tuachane na hizo statement. And that's why nakwambia ndo maana watu wengi wanasema kwa comment section, this is a made up story, this is a script story, this is not true. Sababu ya nini? The statement zenye zinareleasiwa na DCI. Na unapata hata watu wengi kwa comment section wanasema, wanauliza nani mwenyewe akiulizwa anasema nini? Mnajuanga zile comment za Wakenya. Wanauliza Kalombotole akiulizwa anasema nini? Kwa sababu inasemekana hivi guys, ya kwamba huyu Kennedy Kalombotole alikuwa mgonjwa na akalazwa pale Kenyatta National Hospital 2022. Na wakati alilazwa pale Kenyatta Hospital alikuwa na ugonjwa wa kisukari, na baada ya kutibiwa alipona hiyo 2022, lakini ikakuwa anafanya nini? Adischargiwe kwa sababu amepona. But unfortunately, kulingana na statement ya hospitali wanasema ati huyu Kennedy Kalombotole hakukuwa na familia na hakukuwa na pakwenda. Hivyo sasa wakaamua wampe ward akuwe anakaa pale ndani ya hospitali. Hiyo ulisikia wapi? Hiyo ulisikia wapi? Ulisikia lini ama ndio tumesikia leo? Hivi inamaanisha kuna watu wengine kando na Kennedy wamepona Kenyatta National Hospital, wakakosa kulipa bill, wakakosa familia, wakapewa karoom pale ndani ward wakae. Is that the question yenye Wakenya wanajiuliza? How? Hiyo ni swali number 1. Haya, watu wanajiuliza wakisema hii kisu enye Kalombotole alitumia kuua, kisu inatoka wapi kwa hospitali na ilikuwa inafanya nini? Swali lingine watu wanajiuliza na yenye inafanya watu wachanganyikiwe na watu wakose kuamini statement yenye inatolewa na Kenyatta National Hospital. Kwa nini CCTV zilikuwa haziwork that day? Because hata wakati yenye Albert aliuawa, the same statement ilisemekana CCTV ilikuwa ifanyi kazi.
Hivi inamaanisha 5 months tangu Albert nani Gilbert auawe, not Albert, sorry, Gilbert auawe, hawakukuwa wameunda hizo CCTV. Turudi nyuma, tangu 2015 wakati Cosmas aliuawa, the same statement ilisemekana CCTV ya that ward ilikuwa ifanyi kazi. Hazijaundwa almost 10 years, hazijaundwa. Kwa nini mgonjwa akijaribu kutoroka bill huwa anashikwa na hizo CCTV, lakini mgonjwa akiuawa huwa haonekani muuaji ni nani? Hizo ndio statement sasa hospitali inatoa na inafanya watu wakose kuiamini kabisa, kuamini hizo statement zenye zinatolewa. Haya, secondly, Inasemekana first wamesema nani, Edward huyu Kennedy Kalombotole muuaji, the killer, alikuwa mgonjwa wa kisukari na akatibiwa akapona, akakosa nini? Akakosa bili akakosa mahali pa kwenda. Hakukuwa na familia na hakukuwa na mahali pa kwenda, hivyo wakamruhusu akae hospitali. Imekuwaje tena wanasema ati huyu Kennedy Kalombotole alikuwa mgonjwa akili? Unajua watu wanasikiza hizo statement. Labda nyinyi mkitoa statement mnasahau venye mnajiongea, ama mnasahau venye mmeandika mueleze press, because people are watching you. People wanasikiza statement zote, every point enye mnatoa kama hospitali, kama DCI, Wakenya wanaisikiza. Na that's why mnaona imepitana kabisa. Hakuna mtu ana trust, hakuna mtu amebelieve hiyo statement. Hakuna mtu ameamini ati huyu jamaa ni muuaji. Akae miaka ngapi tangu 2022 amekaa sasa kwa hiyo hospitali miaka 3. Ati amepona mara amekuwa wazimu. So how come ako mdhaifu? Kwa sababu tumeona mpaka imecreatiwa ati ako na lawyer. Huyu lawyer wake nani amempea lawyer? Ametoka wapi lawyer? Huyu ni mgonjwa, mmesema hana mtu wa kwao, hana familia na hana pa kwenda. Lawyer amekuja akasema mgonjwa ati huyu muuaji Kalombotole ni mwenda wazimu, kichwa yake hayuko sawa, ni mgonjwa, hajiwezi, ni mdhaifu, ako na ugonjwa kadhaa ambaye hadi haezi ua mtu. Huko hospitali nasema ameua kwa sababu DCI wakati walifika kwa the scene walifuata the footsteps za damu na wakapata the footsteps, hizo manyayo za damu zimeenda direct, zimetoka kwa ward number 7B Kenyatta National Hospital na ikaingia kwa the room ya Kennedy Kalombotole, the suspect killer. Unaona? Na wakapata ati kuna nini? Kuna shuka hadi zimeoshwa. So swali inakuja tena hapo. Ndio maana nasema kwa nini watu waamini? Swali inakuja hapo. Walifuata the footsteps za damu wakaipata wapi? Kwa rumu ya Kennedy Kalombotole, ambaye inasemekana huyu Kennedy Kalombotole ni chizi. Tangu lini ulisikia wapi chizi akajua kujioshea manguo? Mtu wazimu hayuko normal, alikuja ati akaosha the sheets zenye zilikuwa na damu, sijui akafanya nini na zimeanikwa. In that chini ya madakika ashaua, ashaenda akaosha hizo nini. That's why unaona watu wanaona huyu kijana either amefremiwa kitu kama hiyo ama ni kitu ya exist, ni kadeal fulani ilikuwa inapigwa. Swali lingine wanasema mbona huyu Kennedy asipewe chance ajiongee? Wanambandikia ni chizi, aongee aeleze watu. Juu watu wanashindwa ni benefit gani yeye anapata kuchinja mtu. Si ati anaua wale, unajua kuna ile reason yenye watu walikuwa nadhani hapo nyuma nyuma ya kwamba maybe mtu fulani ni tajiri amelazwa kwa hospitali, alafu ile vitu tunaona kwa movie, unaona, alafu mtu ametuma assassinator ametumwa afanye nini? Amuue. Kwa sababu gani? Huyu mtu either ni songo ama kuna deal fulani, unaona. Lakini huyu wanaua tu mtu, yani mtu si ati ni mtu ako anafaa, unaona. Hapo ndo maswali inakujia na watu wanachanganyikiwa, na that's why unaona watu wanasema maybe the main reason, ukiangalia comment section zimepost hizo vitu, watu wengi wanashuku the main reason huyu jamaa amekuja ku cover up The story. Na unaona ndio ikasemekana tena ati huenda ikawa ni yeye pia muhusika mwenye aliua nani? Aliua Gilbert Kinyua. So, na hapo ndo watu wanasema ni kwa nini? Na how comes ikuwe that day ndo CCTV hazifanyangi kazi siku tu kuna mauaji? Haya, kuna wakati hiyo ya cover walisema kuna benchi inakaa pale yenye ilikuwa inaangalia, inakaa kwa corridor ya kuingia hiyo mlango. Kwani hao madaktari hawakuona kitu yoyote? Tuachane na hiyo. Jana wakati this incident ili happen na press wakafika pale, kuna watu wawili ambao walikuwa wana share the same room na marehemu Edward Maina. Walisema vizuri na walikuwa wanataka kusema point fulani. Kuna kitu walitaka kutamka. Na wakati walitaka kutamka hiyo kitu, wakazuiliwa, press ikazuiliwa, ikaambiwa nini? Wangoje kwanza, the DCI wanafanya uchunguzi, watatoa statement baadaye. Leo hatujasikia wale the eyewitness wakitajwa mahali popote. Hatujasikia the eyewitness wakielezea ama wakisema kulienda hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu haikukuwa usiku kama ile ya Gilbert, hii ilikuwa mchana saa 8. Na eyewitness si ati ni watu waliona na wanajua everything yenye ili happen. Kwa nini ikawa tena the same, yani kisu the same yenye ilitumika kuuanga Albert, hiyo kisu hiyo hiyo ndio ilipatikana na imerushwa through the window? Hiyo ndo maswali inachanganya watu. Na hiyo ndo maswali inafanya even now hakuna mtu ana believe. Hakuna mtu ana believe ati huyu Kennedy Kalombotole ni muuaji. Because even unajua wanasemanga, huwa wanasema hata ukiangalia mtu, you can judge someone kwa kumwangalia tu uone, "Hey, huyu yenyewe, wow, huyu ni muuaji." But kila mtu ukiona tu hiyo video tu ya nani, ya huyu Kennedy Kalombotole, unajua tu this man, huyu naye hapana, huyu hawezi kuwa chizi wa aina hiyo. Mbona aingie tu kwa the same, kwa hiyo ward tu ndo anaendanga na kuua mtu, na huyu wote anaua the moja? Because watu wanaona tu sura huyo jamaa wanasema, "Ah, this man is innocent." The same story yenye ilihappeningi wakati ya Kware Kware huko, wakasema, watu wengi walijudge tu wakisema, "Ah, huyo kijana hakai, hakai, hakai." But the truth finally ikakuja ikajulikana. So, jana, day one, DCI ilisema vizuri, they already nini, washachukua footage za CCTV. Imekuwaje leo CCTV haikupatikana? CCTV ilikuwa haifanyi. Kwani footage walichukua ilikuwa ya wapi? Hey, mambo iko hii Kenya. Anyway guys, nisiwachoshe sana na mengi. Make sure umepiga like hapo hivyo na umecomment kwa comment section. See you next.